Asante sana kwa kutenga muda wako tena kukutana na mimi hapa darasani siku ya leo. Asante sana wewe rafiki ambaye unanisikiza kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Congo DRC, popote pale duniani. Lakini vile vile wewe rafiki yangu ambaye unanisikiliza kutoka kila kona ya Tanzania kupitia mtandao wa YouTube, nasema asante sana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unasikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nakwambia tu kwamba upo mahali salama. Lakini kama unanisikiliza kupitia YouTube channel, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
I'd be your everything, and you'd be the only thing that I would ever need. You were mine.
Well, vizuri. Katika kitu ambacho najivunia sana ni kwamba ninapata marafiki au nimekupata we rafiki ambaye unaelewa kwa haraka sana. Napata sana comment yako kupitia WhatsApp, lakini vile vile napata sana comment yako kupitia nambari ile ya simu ambayo wanaitoa mwishoni kabisa. Sasa leo ninakuja kuzungumzia tunakwenda kujifunza tofauti iliyopo kati ya upendo halisi na upendo bandia. Kumekuwa na shida hapa kidogo, tunashindwa kuelewa kwamba upendo gani unakuwa unamaanisha kwamba ni mapenzi ya kweli na ni mapenzi gani ambayo yanakuwa ni bandia, yani fake. Sawa? Kwa hiyo leo basi tunakwenda kupata suluhisho au tunakwenda kupata jibu la swali hili kwa kwenda kufahamu tofauti ya upendo halisi na upendo bandia. Itakusaidia wewe rafiki yangu ambaye unanisikiza siku hizi kuweza kujenga mahusiano ya muda mrefu. Inawezekana labda ni wewe ambaye ulikuwa unakosea, unajikuta upo katika upande wa mapenzi bandia bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo ukijua kwamba upendo bandia kumbe unakuwa hivi na mimi natakiwa kuwa halisi kwa kupenda hivi, itakusaidia sana kutengeneza mahusiano ya muda mrefu. Lakini vile vile kitu kingine itakusaidia kujiondoa katika mahusiano ambayo ni bandia. Yaani saa hizi labda inawezekana kwa kunisikiliza tu ukawa umebaini kwamba kumbe nipo katika upande ambao sio, mapenzi ninayopata ni mapenzi bandia. Kwa hiyo itakusaidia kujiondoa katika aina hiyo ya mahusiano. Oh jamani, sasa tuende moja kwa moja nikupatie tofauti kati ya upendo halisi na upendo bandia bila kupoteza wakati. Upendo wa kweli au upendo halisi unakuwa ni wenye kujitoa, lakini kwa upande wa upendo bandia kunakuwa na ubinafsi. Namba moja hiyo, sawa? Ubinafsi huu huwa unatawala kwenye vitu vingi. Inawezekana kukatokea katika na ile hali ya upendeleo hata kwa ndugu tu, Yaani mpenzi wako anakuwa ni mpenzi ambaye hapendi ndugu zenu, ila ndugu zake yaani wakija kama ni nyumbani hapo wakae tu hata mwaka mzima, ila ndugu zako wakikaa hata wiki watakiona cha mtema kuni, itakuwa ni manyanyaso. Umeshakutana na familia za namna hii? Yaani ukienda ndugu, kama wewe ni upande wa mume, basi hutakaa pale kwa sababu yule mwanamke atakuonesha kila aina ya bugdha ili mradi tu uondoke. Kwa hiyo unakuwa ni upendo fulani hivi ambao unakuwa na ubinafsi, yani anakuwa anajali sana ndugu zake. Ndio pale utaona labda mwanaume kabla ya kuoa anakuwa ni mtu ambaye anajali ndugu zake, lakini akishaoa au akishakuwa na mahusiano na mtu fulani, basi hata ajali tena kuhusu wazazi wake, ajali kuhusu wadogo zake, kila kitu anapeleka ukweni, hadi nyumba amejenga huko, lakini nyumbani kwao dhiki tupu. Hiyo tena kwa ni kwa sababu tu anakuwa ameingia katika mahusiano na mwanamke mbinafsi, sawa? Kwa hiyo hii inajitokeza sana katika upendo ambao unakuwa ni upendo bandia.
Lakini vile vile upendo wa kweli labda tu unakuwa na sifa gani katika pointi hii? Ni kwamba upendo wa kweli huwa unakuwa ni 50-50, yani 50 kwa 50. Kama ndugu zako anawachukulia kama ndugu zake, na ndugu zake yeye basi na wewe pia unawachukulia kama ndugu zako. Kila kitu unakuwa na ile hali ya kujitoa katika uwiano sawa sawa. Lakini vile vile anakuwa ni mtu ambaye anaweza akafanya chochote kile kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba wewe unakuwa na furaha. Hiyo ni katika ule upendo halisi. Lakini katika upendo bandia kunakuwa na hali ya kujijali yeye mwenyewe, Wewe nothing, yani kwake wewe si lolote si chochote. Lakini katika point ya pili ya tofauti ya upendo uliopo baina ya ule upendo halisi na upendo bandia. Katika upendo wa ukweli huku huwa mara nyingi huamini katika ukweli, lakini katika upendo bandia huwa kuna uongo mwingi, yani uongo wa kutosha. Hii ni point namba 2. Kwa hiyo katika upande wa upendo halisi kunakuwa na kitu ukweli, lakini huku kunakuwa na uongo. Unajua ni katika maisha hii inatokea ni katika ile maisha ya kila siku. Inafikia hatua unakuwa hauna shaka kabisa na mpenzi wako kwani tangu mmefahamiana kunakuwa hakujawahi kutokea ile hali ya kudanganya, hajawahi kukudanganya huyo mtu. Hiyo ni katika ule upendo halisi. Sasa anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye hakuna kitu ambacho aliwahi kukwambia, baadaye katika upelelezi wako ukagundua kwamba ni ndivyo sivyo. Lakini katika upendo bandia tunakuwa na kitu nasema unakuwa na hali fulani hivi ya wasiwasi. Mara nyingi unakuwa ni upendo ambao umetawaliwa na mashaka, Pressure zinakuwa nyingi. Hata akikwambia kwamba labda saizi nipo kanisani baby, lakini wewe mawazo yako yanakuwa yanahisi kwamba labda yupo baa saizi. Oh jamani, ni kwa sababu tu alishawahi kukudanganya. Na siku zote nasema ukisha ng'atwa na nyoka basi hata jani unashtuka, si eti? Kwa hiyo sasa hii inapelekea, inajenga hali fulani ya kukosekana na uaminifu wa mahali ambapo mtu yupo au kitu ambacho anakifanya katika wakati fulani. Kwa hiyo unakuwa ni upendo ambao unakuwa umetawaliwa na mashaka sana, kwa sababu tu uongo unakuwa umetawala. Hii ni katika upande wa upendo bandia. Lakini katika point namba 3, katika upendo halisi sasa huku kunakuwa na hali ya ustaarabu, lakini katika upendo bandia kunakuwa na ukali mwingi pamoja na vurugu, yani ile staha inakuwa hakuna katika hayo mahusiano. Ni upendo wa kweli mara nyingi huwa unabebwa na mtu mwenye moyo mzuri ambaye anaweza kukupa mahaba hadi ikafika kipindi ukasahau kabisa kama kuna kufa. Sawa, unasahau vitu kama hivyo kwa sababu anakuwa anakupatia vile vitu vizuri vizuri, siku zote anakuwa yuko pale kwa ajili yako. Utapata mapenzi ambayo hukuwahi hata kuyatarajia. Fika kipindi yani wewe wakati unaingia katika mahusiano kuna vitu fulani vizuri ambavyo ulikuwa unatarajia kufanyiwa na yeye, lakini baada ya kuingia unakuta hata yale matarajio yako yamepitwa, anafanya vitu vizuri zaidi mpaka unasema wow, amazing, oh jamani, sawa. Lakini katika upendo bandia huku kunakuwa na hali ya kuvurugana, Fujo nyingi. Unakuwa ni upendo ambao umetawaliwa na bugdha za kila rangi, na lolote linaweza kutokea mahali popote. Ndipo hapo utaona wengine unafikia hatua ya kupigana hadharani, watu wanapigana mpaka wanachaniana nguo kabisa, na ni wapenzi. Utashangaa kwamba haya mapenzi gani? Kwa hiyo huu ni katika upande wa upendo bandia. Kunakuwa na Hakuna ustaarabu kabisa. Adhabu zinakuwa zinatolewa hata bila kusikilizwa upande wa pili, yani hakusikilizi lakini anakuadhibu kwa yale tu labda ambayo ameyasikia mtaani huko, watu wanazungumzia kuhusu wewe, akija wewe ni kichapo tu au ni vurugu mtindo mmoja. Lakini vile vile unakuwa ni upendo ambao umejaa maumivu na kutendwa katika hali ambayo yani inafika katika kiwango ambacho hata wewe mwenyewe hukutarajia kabisa. Sema hey, yani alionifanyia fulani sikuwahi hata kutarajia, kiukweli kaniumiza sana. Kwa hiyo inakuwa inatokea hali hii katika upendo huu ambao tunaita ni upendo bandia. Lakini katika point namba 4, tofauti iliyopo kati ya upendo halisi na upendo bandia ndio kitu ambacho tunakizungumzia leo. Na katika point namba 4 kunakuwa na hali ya kutosheka katika upendo wa ukweli au upendo halisi. Lakini katika upendo bandia kunakuwa na kila siku, yani kunakuwa na kanjaa fulani hivi. Huku kila siku kunakuwa na hali ya kutosheka, lakini huku kila siku kuna njaa. Njaa ya nini? Twende vizuri kabisa hapa nikuelekeze. Yaani kwamba ingawa hakuna mkamilifu, sawa penye upendo wa kweli hutokea hali ya utoshelevu. Sawa damu yangu kutosheka na mpenzi mmoja, kitu kama hicho, unakuwa uhitaji kabisa mwingine. Kutosheka na kinachopatikana, huna tamaa labda ya fedha, huna tamaa ya vitu vingine vidogo vidogo, unaridhika na kila ambacho kipo. Lakini vile vile uwepo wenu kwa kila mmoja unakuwa unamaanisha kwamba kila mtu kapata mpenzi wa ndoto zake. Sasa atoke aende wapi? Oh jamani, kwa kila mtu anasema jamani, yani huyu mtu yupo kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu, ni mpenzi wa ndoto zangu, ni mpenzi ambaye nilikuwa natamani kumpata. Kwa hiyo ukishampata sasa unatulia. Hiyo ni katika upendo halisi. Lakini katika upendo bandia, hata kama yupo na wewe anahisi kuna kitu fulani hivi anapungukiwa, yaani kuna kitu anakikosa. Kwa hiyo anaendelea kutafuta kwa wengine. Sawa rafiki yangu Kwa hiyo kila mara anakuwa anataka zaidi, hatosheki, anataka tena anataka kitu kipya, anataka kuwa na mpenzi mpya, anataka kupata kitu fulani tofauti na kile ambacho anakipata kwako. Kwa hiyo hii ndio tunaita unakuwa upendo bandia, kunatokea katika hali ya namna hiyo. Lakini vile vile katika point namba 5, katika upendo huu halisi au upendo wa kweli kunakuwa na hali ya kubahatika. Kunakuwa na hali ya kubahatika, yani kuhisi una bahati. Lakini katika upendo bandia kunakuwa na hali ya kujionea kama mikosi hivi, Unaona kama mkosi. Labda katika upendo halisi huku nikufafanulie tu kwamba anakuwa ni mtu ambaye anakupa thamani ya hali ya juu, sawa Mpenzi wako anajivunia kuwa na wewe na kuhisi kama vile ni baraka imeshushwa kwa ajili yake. Anakuwa anaamini kwamba wewe ni mtu ambaye Mungu amemwandikia kuwa na yeye, sawa. Lakini katika upendo bandia kunakuwa na hali ya yule mpenzi wako anakuwa hana raha na wewe, anakuona kama kikwazo, Anaona kama vile unamzibia riziki. Oh jamani. Kifupi, anajiona kama ana bahati mbaya hivi, yani kwako amekuja kwa bahati mbaya, yani wewe sio mtu sahihi, alijichanganya tu. Kwa hiyo kuna watu wanaishi katika mahusiano ya namna hii. Naamini utakuwa umepata kitu. Kumbuka kwamba darasa hili la tofauti iliyopo Baina ya upendo halisi na upendo bandia ni refu kidogo. Kwa hiyo hii ni part 1, nitajitahidi nikuletee hapa hapa tena part 2 yake. Sasa twende katika swali la leo. Umegundua nini katika mahusiano yako ya sasa baada ya kunisikiliza time hii? Je, kuna upendo halisi au ni upendo bandia? Jibu swali hili kupitia comment. Kama unanisikiliza kupitia YouTube, andika moja kwa moja hapo comment yako. Lakini kama unanisikiliza kupitia radio, nitumie comment yako kupitia nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Niambie, baada ya kusikiliza darasa hili umegundua nini katika mahusiano yako ya sasa? Je, upo katika upendo halisi au upendo bandia? Niandikie komenti yako kupitia nambari ya simu 0655 440 263 au niandikie moja kwa moja kwenye comment. Sawa damu yangu eh? Bana. Mambo ya mahusiano ni mazito kwelikweli, na kuna changamoto nyingi ambazo labda mahusiano yako yanakuwa yanapitia. Na mimi sio rahisi kumsikiliza kila mtu, kumsaidia kila mtu kwa mara moja. Kwa hiyo ndio maana nimeweza kuanzisha hii kitu ya love message ili basi niweze kusaidia wewe rafiki kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kila siku huwa natoa love message mbili, sawa eh? Natunga na kukupatia wewe kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo ikiwa unazihitaji hizi love message, ni rahisi sana damu yangu kuzipata. Andika sahizi jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Sawa eh? Ikiwa unahitaji love message, sawa eh? Message za mahaba, niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Mimi nitakupatia mwongozo wa jinsi ya kufanya. Lakini vile kuna wasanii wale ambao labda unajua kuimba lakini kutunga kidogo inakuwa ni tatizo, sawa eh? Vile vile naandika nyimbo, lakini nyimbo zaidi nadili na tungo za mapenzi. Niko vizuri sana kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo usiniletee mambo ya siasa na nini, hapana. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kupata tungo, labda nataka nikuandikie wimbo mzuri kabisa, unachana unaimba, ni check kupitia namba hizo hizo, yani 0755 99 55 29. Hiyo namba pia iko WhatsApp, kwa hiyo ukinicheki hapo kila kitu kinakuwa kiko poa kabisa. Nimalize Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. Lakini upande wa YouTube ingia pale YouTube, andika Juma Ngoma PF, utanipata. Utapata madarasa mengi sana kama haya. Lakini vile vile usisahau kusubscribe ili uendelee kupata vitu vizuri sana. Tukutane tena wakati ujao. Niite Juma Ngoma. Asante sana kwa kunisikiliza.
Knowing that you don't feel the same way, watching them bring tears.